Jamani, nipo hapa leo kwa sababu ninaelewa na kutambua kuwa maisha ni safari. Na safari ya maisha yangu nimeona nikushirikishe na wewe hapa, labda pengine unaweza kujifunza chochote kitu. Mimi jina langu ni Kiara, ni msichana ambaye nina mambo mengi mno. Sitaki kuogopa wala kuficha-ficha. Kiufupi, sijatulia. Yaani ukisikia Gen Z ndo mimi sasa. Kwanza kabisa huko nyumbani wananipa ada wakijua nasoma, lakini kiukweli mimi chuo kilinishindaga zamani sana. Basi nisiongee mengi, wacha nisimulie kidogo mambo ambayo leo yamenifanya leo nikawa hapa. Mimi Kiara ninaishi na rafiki yangu Zera. Huyu rafiki yangu yeye kazi yake huwa ni kunicheka tu. Sasa hii siku bwana, nimekaa naye nikawa namsimulia stori za ujinga ujinga wangu tu. Namwambia Zera rafiki yangu, hivi unajua kuna dhambi yani zinachekesha sana. Yani ni dhambi za kujitafutia tu. Zera akanitizama na kusema, we unamaanisha nini? Mwanetu we, mbona sikuelewi? Nilimtizama na kutabasamu na kusema, we naye mzito sana kuelewa. We ni mzito mno yani. Si yule mzee tumekutana naye ile siku pale hotelini, unamkumbuka? Zera alinitizama na kutabasamu akisema, yes, yes, namkumbuka. Ya, nishamkumbuka. Ehe, imekuwaje? Nikacheka nikasema, shoga we, usiombe ukakutana na ule ujinga wa kile kibaba. Kina fimbo imepinda hovyo hovyo. Yaani unaelewa hovyo hovyo. Yaani mpaka guys. Zera akaziba mdomo akisema, wewe huyo. Nikasonya na kusema, yani sijai kuona, ni mbaya jamani. Nataka hela ndio, ila sio kwa ile jamani. Nilipata hasira tena, hajui lolote, anavamia tu, yani miparamio kama anapanda mnazi vile. Unajua, nimejuta leo mimi Kiara kuhangaika na vibabu. Ukiona kinavyokubusu kama kitoto cha paka. Zera alinitizama na kuangua kicheko akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, hivyo rafiki yangu utabadilika lini lakini wewe? Kwani unakuwa hivyo lakini wewe binti? Ujue bado ni mdogo sana. Yaani wewe siku utafiwa na hivyo vibabu vyako. Nilicheka nikasema hela zitaniua mimi. Yaani zitaniua kabisa. Zera alikuwa anaendelea kucheka akisema, mdada mzuri ila mambo yako sasa. Hai, tulitizamana tukacheka sana huku mimi nikionyesha kuwa mwenye furaha sana. Sasa tukiwa hapo tunacheka, mamangu alinipigia simu. Nilitizama na kusema muda wa kulalamika sasa umefika. Alafu nilipokea na kusema, abe mamangu mzuri, mama Kiara wangu. Mama alinitikia vizuri kabisa akisema, hujambo binti yangu mzuri. Nikamsalimia mamangu na mama yangu aliniambia, jana sijakupigia simu. Ehe, vipi huko mnaendeleaje na masomo? Nikashusha pumzi na kusema, mama, masomo ni magumu sana. Ni magumu mama, yani sina hata la kusema. Mamangu alisema akisitiza, ndo usome sasa na sio kuhangaika tu hapo, sawa binti yangu. Nikatabasamu na kusema nimekuelewa mama Kiara wangu. Mamangu aliniuliza, ehe, kuna lolote ambalo nalihitaji? Nikacheka na kusema kama kawaida mama. Mama akasema, yani wewe hujai kosa mahitaji. Anyways, nitakutumia baadaye binti yangu, bye. Nami nikatabasamu na kusema bye mama, nakupenda sana. Mama alishusha pumzi tu na kukata simu. Rafiki yangu alinitizama na kusema kwa huruma, hivi rafiki yangu, unafikiri kitu unachokifanya ni kizuri? Nilielewa alichokuwa anamaanisha. Nilimtizama na kusema, Zera rafiki yangu, najua ambacho nataka kusema, ila unafikiri nitafanya nini? Mimi siwezi kumwambia mama kuwa nimeshindwa kuendelea na masomo kwa sasa. Atajua tu huko mbele ya safari. Alinitizama na kusema, kipenzi changu, ungesema tu huyo ni mama angeelewa, kuliko bado unaendelea kumdanganya. Huoni kuwa siku akijua ataumia zaidi? Nilimtizama tu na kusema kwa tabasamu, tuachane na hayo bwana. Tunakula nini leo? Rafiki yangu alinitizama na kutikisa tu kichwa chake pasina kusema lolote. Tulifanya yale ambayo tulipaswa kufanya. Zera alikwenda kwenye mishemishe zake, yeye alimaliza chuo mwaka uliopita kabla yangu na sasa ni winga tu, hana kazi nyingine. Basi nikiwa hapo kitandani na chate tu na huyu na yule. Baada ya muda uliingia ujumbe kwa simu yangu. Kiara, upo wapi mrembo? Nimekumisi balaa.
Nilimjibu nipo zangu tu chumbani kipenzi, nipange. Alinijibu kwa upole, sasa nikupange nini mama? Njoo, nina laki, haina kazi leo. Nataka nimalize yote kwako. Nilitabasamu nikasema we usiniambie. Akaniambia kwa upole, tangu lini White nikazinguka mtoto mkali kama wewe? Nikamwambia nakuja, lakini hapa nilipo sina hata nauli. Akacheka na kusema watoto wa 2000 tangu lini mkawa na nauli? We njoo nitalipa. Nikacheka kidogo, na wakati huo mamangu Mama Kiara alinitumia pesa. Nikatabasamu na kusema Mama Kiara umetisha bi mkubwa, ndio maana Kiara nakupenda sana. Basi nikachukua simu nikampigia mama yangu na kumwambia asante. Yaani kusikia laki mimi nishachanganyikiwa sasa. Nikaanza pale kuandaa nguo zangu, nikaingia bafuni nikaoga hapo vizuri kabisa. Baada ya kumaliza nikavaa, nimependeza mwenyewe. Halafu sasa nikampigia Zera, alipokea, nikasema winga mwenye degree zake huko poa? Akasema poa, huku akicheka. Akanambia Kiara umeanza. Haya, niambie unasemaje? Nitabasamu na kusema mimi natoka shoga yangu, sijui kama nitarudi leo. Akasema kwa upole, wewe tena Kiara jamani, si umetoka kwa mbaba lakini? Nikacheka na kusema sasa huyo mbaba naweka nifanya nini? Sekunde chali. Nimekupigia tu nikwambie ndo natoka sasa hivi. Zera aliguna na kusema haya kwa nani? Nikamwambia humjui bwana, tutaongea nikirudi mpenzi. Rafiki yangu alicheka tu na kusema haya, kuwa makini, niwekee ufunguo tunapowekaga. Nikatabasamu tu kisha nikaweka mazingira sawa na kuanza safari. Nilifika mpaka hiyo hoteli. Nilipofika tu nilimpigia simu, alishuka kunipokea kwa furaha. Nilifurahia huku nikimtania na yeye alinitania hili na lile. Halafu alinitizama na kuniuliza, utakunywa kidogo au tukae tu chumbani mrembo wangu? Nikamwambia tukae tu chumbani Hansi, unajua nimechoka, umenikurupua tu. Hansi akatabasamu akisema, yaani ulivyopendeza hivyo utaniua mie. Wewe nawe tena ushaanza hivyo. Akatabasamu na kusema tatizo lako Kiara, una masihara mengi. Ungetulia wewe, mimi nakupenda sana. Yaani ni vile tu hujui. Nikamwambia hata mimi nakupenda sana, tatizo na wewe mambo kibao. Tukawa tunacheka. Sasa vile tunakaribia chumbani akanibeba. Hiyo nguo nimevalia sasa kigauni cha kushika vizuri halafu kifupi, na nilivyo na kimwili fulani hivi, basi raha tupo. Alinibeba mpaka chumbani akanimwaga kitandani. Nikatabasamu tu, alinifuata kwa juu. Nikamwambia Hansi, relax baba, hapa nivue hili gauni litajikunja. Alitabasamu, mimi nikakaa kitandani na kuanza kuvua gauni. Jamani, huko ndani nimevaa kichupi fulani hivi hakieleweki, yani mbele wala nyuma ni wapi? Ni vikamba tu. Yaani ni vikamba kamba tu ndo vimezunguka. Halafu nina shanga zangu nne kiunoni nzuri hizo zinavutia hatari. Basi Hansi alisema, Kiara mama, unataka kuniua? Nikamwambia hapana. Basi Hansi alisema, Kiara mama, hapana wewe, laki haitoshi, nitaongezea. Nikatabasamu tu. Basi vile ananishika Hansi akikushika vishanga mimi tena najiona ndo kama hii dunia hakuna mtu mwingine, yaani kuna mimi na Hansi tu. Alinitizama na kusema, Kiara, be mine please, kuwa wangu mama. Nikatabasamu niking'ata midomo yangu na kusema, unajua nakupenda Hansi, lakini sasa wewe bahili sana Hansi, mpaka nikupe heka heka. Alicheka na kusema, sio hivyo mama, tuache kuongea hayo sasa, tupeane raha tu, na kuanzia sasa wewe ni wangu peke yangu. Basi alikuja kwenye mdomo wangu akanikisi kwa upendo mkubwa sana. Mimi hapo tena ninavyojua kujituma, kinguo cha ndani chenyewe ndio kile kilisogezwa tu pembeni. Huyu mwanaume hachoki, yani kama ni kucheza unacheza mpaka unacheza tena. Mwanaume hashuki huyu, hana huo muda mpaka anachoka, sina nguvu na tetemeka hadi miguu. Sasa alivyo romantic, eti ananitunza akisema, Kiara utaniua mama, utaniua mtoto, unajitunza wewe, mtoto msafi balaa. Ah mama, huo moto sasa, kwani kuna tanuru hapa au nini unanichanganya jamani? Vile napenda michezo ya hela na deka mie na deka, huku akisema niamini Kiara, nataka uwe wangu peke yangu. Kuthibitisha hilo, kesho na kuletea simu mpya, au kitaka tukitoka hapa mguu kwa mguu dukani. Mi huku na deka tunaambia tu baby jamani, Hansi hiyo sauti naitoa yani sasa sio poa.
Huyu mwanaume hata kama alinipa 150,000 usiku huu, ila alijua kunitumia na kunichosha. Nilikuwa hoi, nilichoka, nilikuwa ni sina hali, hata sijui nilala vipi, haki ya Mungu vile. Nikalala usingizi mzito nikiwa nimekumbatiwa. Kuna wanaume sio kujichanganya nao. Sasa ndio huyu Hansi. Anajua kutumia fursa hatari, na hapa kwangu aliitumia vilivyo. Asubuhi kumekucha, sasa nimechoka, ni hatari. Hata kufungua macho sioni vizuri. Na papasa kitandani, Hansi hakuwepo. Basi nikawa naita baby, baby uko wapi? Niliinuka taratibu nikamtizama bafuni, nafungua mlango hola, yani hakuna mtu. Nikarudi kitandani, akili kanambia itakuwa ametoka, anarudi baadaye, maana hatukuwa bado tumekula. Sasa natazama pembeni, hakuna pochi. Nikashtuka, naangalia vizuri, sio pochi tu, hakuna simu wala viatu vyangu, mpaka pesa zangu kaondoka nazo. Aisee, nilichanganyikiwa hapo, moyoni kumecharuka, yani ina maana amenitumia usiku wote bure na kaniibia. Aisee, inauma sana. Hivi isai kukutokea hii? Yani nilijikuta nalia huku naita Hansi, Hansi. Nilifika reception, nilimkuta alitupokea usiku, nikamuuliza, samahani dada, yule kaka nilikuwa naye ameelekea wapi? Alitabasamu akasema, vipi, mbona uko hivyo, kuna shida? Yule kaka amesema umelala, ukiamka utalipia kila kitu, yeye ameshaondoka. Nilitoa macho yangu na kuuliza what? Hey, kumekucha sa. Yule dada akawa ananishangaa. Nilimtizama nikiwa katika hali ya kuchanganyikiwa na kumuuliza, unataka kuniambia Hansi? Yaani yule kaka nilikuwa naye hajalipia, si ndio hivyo? Yaani hajalipa? Akanitizama na kusema ndio, amesema kila kitu kipo kwako, kwani kuna shida? Hapo tayari nilikuwa nimeshachanganyikiwa jamani. Nilikuwa hata sijui nifanye nini. Nilimtizama na kumuuliza, kwani chumba bei gani? Akaniambia ni shilingi 55,000 na pia kuna chakula na vinywaji jumla 200,000. Hey, nilitoa macho nikasema 200,000 kivipi? Lakini mimi sijala wala sijanywa. Huyu mhudumu akatabasamu na kusema, samahani dada, sijui nini kinaendelea, ila huwezi kuondoka hapa mpaka ulipie hiyo pesa ambayo unadaiwa. Nadhani unaelewa taratibu za kazi eh? Ni hivi, sijui kama unanielewa. Ni umekwenda kwa mwanaume kwa makubaliano atakulipa. Umefika hapo amekutunza mpaka pesa, amekutumia wewe usiku wote, tena usiku wa nguvu zote umechoka hoi. Unaamka asubuhi uondoke zako, amekuibia tena mpaka viatu. Yani ni fedheha na aibu kama guys, yani hizi ni fedheha na aibu. Hai, nilipata maumivu, hasira, sikuwa hata najua nimefanya nini kwa mimi mwenyewe, yani kwa nini nilikuwa nimechukia vibaya mno. Simu yangu mwenyewe ndo ninaitegemea kwa ajili ya vipicha na kupata chochote kitu, yeye tena ndo anakuja na mambo ya utapeli. Ai, nachoka mimi. Huku nikiwa napambana mimi kuzuia machozi, maana ni haya hapa yatoke. Nilimtizama huyu mhudumu na kusema, unaweza kuniazima simu yako tafadhali? Huyu dada alinitizama, alafu nikavuta pumzi na kusema, huwezi amini, nimechanganyikiwa, sikumbuki hata namba unajua. Huyu dada alinitizama na kusema, kwani simu yako iko wapi au imezima? Huku moyoni nasema, Hansi mjinga wewe, umeiba vitu vyangu, unanidhalilisha, nitakukomesha. Dada akasema tena, nikuazime chaja labda. Nitamani nimjibu hovyo maana nina hasira. Nikashusha pumzi maana hata simu yenyewe sina, mimi Kiara nimeingizwa mjini. Basi nilimtizama na kusema, kama hutojali, naomba niingie Instagram ni msachi rafiki yangu nichukue namba yake. Niliwaza hivyo maana Zera ni winga, hivyo mtandaoni ningepata tu namba. Nilifanya hivyo na kweli nikapata namba. Nilimpigia rafiki yangu kwa upole, alipokea na kusema halo, karibu, nikusaidie nini tafadhali? Nikashusha pumzi na kusema asante Mungu. Sikia rafiki yangu, najua sio rahisi kabisa, lakini nimekwama. Naomba nisaidie 250,000 sasa hivi, nikifika tu hapo narudisha. Zera akauliza, Kiara? Nilisema ni mimi rafiki yangu, please, nimekwama. Zera aliniambia kwa upole, unajua lakini sina hela kipenzi, hapa nina hela za wateja tu. Nilifumba macho na kusema naelewa rafiki yangu, naelewa ni muhimu, Naomba niamini, nakuja hapo sasa hivi narudisha. Zera kwa unyonge aliuliza nitume wapi? Nikamuuliza mhudumu kwa sauti ya chini, namba ipi? Mhudumu alinionyesha nami nikamwambia ni 250,000, hivyo atanirudishia 50,000. Nilimwambia rafiki yangu na kutumia sasa hivi. Basi nilikata simu hapo moyoni, nina maumivu, nina hasira, ninaumia, yani nimeliwa na nimeibiwa, napambana na nalipia gharama za kuliwa mimi mwenyewe. Kiufupi biashara imekuwa ngumu aisee. Basi baada ya muda kweli rafiki yangu alifanya kile ambacho nilimuomba. Mhudumu aliniambia kwa upole, tayari dada, asante. Nilimtizama na kusema nisaidie kuita usafiri tafadhali. Naingia ndani kuvaa, nikitoka napitia pesa tu na kuondoka. Alinitizama na kusema pesa hii hapa, hakuna shida, na kuitia tu usafiri. Nikazungumza kwa upole, nashukuru sana. Natamani ungeona namna gani ambavyo nilikuwa natembea. Nimechoka, nimechoka. Yaani ni kama vile sikula siku mbili hivi. Siwezi hata kujitia nguvu. Hii aibu kuibeba imenielemea aisee. Nilikuwa najivuta tu mpaka nimefika chumbani nilipo hoi. Nilipofika nilikaa, machozi yalianza kunitoka. Machozi yalikuwa yanamwagika, nalia kwa uchungu nikisema mimi nini hiki Mungu wangu. Nilikuwa nafuta machozi yanarudi tena. Kila nikijifuta narejea tena mpaka kamasi, unajua hasira imekaa kifuani. Basi nakwambia nikavaa gauni langu na lilivyokuwa fupi nikalivaa. Sasa kichwani nina minyoosho, niangalie wigi sasa. Yaani huwezi amini, Hansi kaondoka na wigi, yaani kaondoka mpaka na wigi pia. Haisee, nilijikuta nikijiona mjinga sana. Yaani nilijikuta najiona kama nimejidhalilisha kupita kiasi. Sijui hata nikwambie nini, ila hii iliniuma sana ndani ya moyo wangu. Haikuwahi kunitokea kwenye maisha yangu na sitamani wewe ikutokee, ni aibu aisee. Nilikaa hapo nalia, nikainuka nikajitazama kwenye kioo, nasema machozi yakitoka, Hansi, wewe ni kiboko. Sasa naondoka vipi namna hii? Nini hiki jamani? Mara nikasikia mlango unagongwa, nilitizama na taratibu nisogea na kufungua mlango. Alikuwa ni mhudumu, alinitizama nami nikamtizama. Alafu alisema ameshafika sasa. Nikamtizama na kusema kwa upole, nakuja. Aliniangalia na kuniuliza kwa upole, upo salama lakini? Nilimwangalia na kuingia tu ndani pasina kusema kitu. Nilikuwa nimechoka sana leo na kwenda nyumbani nikiwa nimeaibika sana. Taratibu nilianza kutembea kukiacha chumba ambacho usiku kilijaa vicheko na furaha na utani wa hapa na pale. Sasa hivi naondoka, sijui hata kama nitawahi sahau hii hoteli kwenye maisha yangu, sijui. Vile natembea na nywele zangu zimefumuka fumuka, yani wanaume haisee, mimi sina hamna Hansi. Nimechoka, nahisi tu kila mtu ananishangaa. Nilifika tu mapokezi nikamuuliza mhudumu kuhusu huyo mtu aliyenifuata. Alinielekeza, lakini macho yake yalionyesha namna alivyonishangaa na nitafanya nini. Mimi sikujali, nilimwacha tu anishangae maana sina cha kujitetea kabisa. Ni lazima nilipie hili. Miguu ni peku, wigi sina, simu sina, pochi yenyewe yani hela haipo. Nipo nipo tu mimi hapa. Nilipanda kwenye pikipiki nikiwa nimechoka mno na nikamuelezea tu ni wapi na kwenda na safari ilianza nikiwa nina maumivu ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nimechoka mno kusema ukweli. Nilifikishwa mpaka kwenye mtaa ambao naishi, tena mtaa wenyewe nao una watu wenye midomo sana, na nilivyo ni lazima waongee tu. Lakini kwa siku hii nilichagua tu kuwa kiziwi, kuwa kipofu ili nikapumzisha hasira zangu. Nikatembea haraka haraka mpaka kuingia ndani. Ile nimeingia ndani tu, rafiki yangu aliponiona alishtuka sana. Alinitizama na machozi yalikuwa yananitoka mimi. Nilijikuta nikilia. Rafiki yangu aliniita kwa sauti ya upole, Kiara, upo salama? Nilijitoa mwilini mwake nikamtizama na kisha kwa upole nilipiga hatua na kuelekea ndani. Zera aliendelea kuniuliza kuna nini? Mbona sikuelewi? Unaweza kunielezea ni kitu gani ambacho kimetokea? Nilimtizama na kisha nikafuta machozi na kusema, rafiki yangu, nimeibiwa, yani nimeibiwa kila kitu changu. Zera akanitizama na kuhoji, umeibiwa kivipi? Wigi liko wapi na viatu je? Nikamwangalia kwa maumivu, maswali yake yananichanganya tu. Nikasema Kwani Zera wewe huelewi nini hapa? Na umenisikia kwamba nakwambia nimeibiwa? Zera, nina maumivu, nina hasira, yaani nina kitu kimenikaa hapa kwenye koromeo, sijui hata nakitoa vipi. Yule mshenzi amenitumia usiku kucha na maneno yake ya kitapeli tu. Kumbe mkaka mzuri tu mwili. Rafiki yangu. Nikachoka, nikawa hoi, si nikalala. Kuamka asubuhi dada amechukua mpaka chupi yangu, yani yule mpumbavu. Hivi unanielewa mimi eh? Zera, unanielewa? Muda wote nasimulia ipo sura ya Zera inanitizama, ni kama anatabasamu. Hata nilimuuliza. Hata nilimuuliza, unatabasamu? Hii ni habari mbaya Zera. Sikitika na mimi bwana. I say, Zera aliangua kicheko. Alicheka akisema, "Hey, Mungu wangu. Rafiki yangu huyu umenipa mimi. Kiara, umeanza kuwa na mahusiano mpaka na wezi. Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo rafiki yangu, shemeji yangu ni mwizi. Ndo kaiba mpaka wigi jamani, na viatu. Usiniambie mpaka simu, pochi. Mungu wangu, huyu mwanaume ni jambazi. Hey! Nilimtizama na kusema, ina maana Zera, unacheka mwenzako nalia, wewe unacheka eti? Zera alicheka sana na kusema, sikucheki ya rafiki yangu, lakini wewe mwenyewe fikiria. Utaacha kweli kucheka? Mtu akutumikisha usiku kucha, alafu bado akuibie. Nikashusha pumzi. Na mbaya zaidi Zera pamoja na yote asubuhi naamka jamaa ameniachia bili mpaka vinywaji vyake. Yaani nina hasira sana. Nina hasira mie Zera. Niazime simu kwanza, nifunge laini yangu maana ina pesa. Zera hapa alinitizama akasema, maskini ya Mungu. Rafiki yangu, ina maana huyu mwanaume humjui? Huyu naye na ushamba wake ndo anazidi kunichosha. Nilimtizama na kusema, Zera, hujui mengi ndugu yangu. Hata hivyo wewe ni dada yangu. Acha mimi mtoto wa 2000 nikuchangamshe. Alicheka kidogo na kusema, asante Mungu, niliwahi kuzaliwa, hii ni fedheha. Nilichukua simu nikapiga kwa watu wa mtandao husika, kweli nilifanikiwa na kisha nikarejesha simu. Zera alikaa karibu yangu alafu alinitizama na kusema, Kiara mdogo wangu, unajua kwa nini nakupenda? Nilimtizama na kusema, una maana gani lakini? Alitabasamu na kusema, nakupenda kwa sababu wewe ni msichana mzuri sana, mcheshi, una moyo wa upendo na huruma, na najua hata wewe unanipenda. Unaishi sana kwenye uhalisia wako, ndio maana nakupenda sana Kiara. Nikatabasamu alafu nikainuka na kuvua gauni yangu ili nijiandae kwa ajili ya kuoga. Zera akaniuliza, kwa nini umeamua kuishi maisha haya Kiara, na wakati mama yako anakupambania sana? Nikatabasamu tu na kusema, dada, maisha mimi siwezi kutosheka na umasikini. Nataka maisha safi na mazuri. Kila mtu anataka hayo, si ndio hivyo? Zera akatabasamu na kuniuliza kwa upole, ndio kwa njia hiyo kipenzi? Nilimtizama na kusema, sikiliza kipenzi, ujue nimechoka sana mwenzio. Sasa Zera mrembo wangu, unafikiri nitakuwa na maisha mazuri kwa kuwa winga dada? Ehe, niambie mchezo mimi nitalipaje nikitulia hivyo unavyotaka? Zera aliniambia kwa upole, sio lazima mdogo wangu, tazama michezo inavyokufanya. Mchezo wa milioni kwa mwezi, mara laki kwa wiki, mara kila siku 10,000, mara 5,000, bado kwa kila Ijumaa na baada ya siku 3. Huna kazi ya kufanya zaidi ya kutegemea mwili wako. Huoni kama unajichukia kupitiliza? Huoni kama unajitumia vibaya? Mwisho wa siku utashindwa kufurahia hata huo masikini. Na tena unaona mimi na wewe, wewe ni kama mkubwa kwangu. Kwa nini unajua mapenzi yanazeesha? Kwa nini michezo yote hiyo na huna uwezo? Kwa nini usingeachana nayo? Au basi punguza taratibu, maana hata hivyo huna cha maana kutokana na hiyo michezo. Kwa hali yangu ya sasa sikuwa nataka ushauri na namuheshimu sana huyu mrembo, ingawa ndo na mimi nina mchango kwenye haya maisha, ila hana roho mbaya kabisa, anafanya mengi sana kwa ajili yangu. Ni mtu ambaye hata akifua atafua na zangu, hata nikiwa wapi akijua narudi siwezi kosa chakula alichopika. Akinunua chips na mimi lazima nitakula chips. Ana roho nzuri sana, namjali pia. Nilikaa karibu naye na kusema, Zera kipenzi changu, najua unatamani mengi sana kutoka kwangu, lakini kwa sasa sipo kwenye hali ya kupokea ushauri wowote. Nina hasira sana.
Najisikia kuchoka Zera. Niwache tu nikaoge halafu nikapumzike, kisha nikiamka nijue nini cha kufanya. Zera alinitizama na kushusha pumzi akisema, nataka kutoka sasa Kiara, vipi ile pesa? Nilimtizama na kusema sawa, hakuna shida, hapa nina 300,000. Nilifuata pochi yangu na kumpatia dada yangu ile pesa yake. Aliniangalia na kuzungumza, asante sana kipenzi changu, pumzika, baadaye tutaongea vizuri. Tafadhali naomba usitoke, si unanielewa? Nilimwangalia na kusema hizo nguvu za kutoka natoa wapi? Nikitoka ni kufuatilia ile laini yangu tu na kununua kisimu kidogo basi. Zera alinitizama akisema huku anatabasamu, ehe, kaka jambazi anaitwa nani vile? Nilimwangalia na kusema kwa upole, unaona raha sio eh? Zera alicheka sana akisema huku anatoka, amekunyosha sana. Ah, huyo kaka ni mnoma sana. Kwa heri mdogo wangu, nakupenda. Unajua kuna ule utani unauma, basi uliniuma sana. Lakini sasa hata nikiumia ndio nini? Ndio nifanye tu kupumzika, ndio nifanye tu kupumzika, nichekeche akili yangu. Rafiki yangu Zera aliondoka akiwa anacheka, lakini mimi najua hapendi maisha mimi kuwa hivi nilivyo, ila atafanyaje sasa, ndio hivyo mdogo wake wa mjini huyo. Hapa sasa mimi ndo nahisi naumwa masaa yote hayo bila online. Yaani sijui nitawezaje, maana hela ya simu kwa sasa sina. Tena simu nzuri ambayo mimi nataka nitaitoa wapi? Sina hata pa kutoa kabisa. Niliingia bafuni, sikuweza kujizuia kuoga mpaka kichwani, maana kiukweli ninahitaji kutulia. Naona kabisa kichwa kilikuwa ni kizito, ila nitafanyaje? Nilikuwa nawaza tu juu ya kilichotokea, kwa nini Hansi ameamua kunifanyia hivi mimi bila kosa lolote. Ah, inaniuma sana. Nikatoka bafuni, kiukweli nilikuwa sijapata muda wa kujipaka hata mafuta. Baada tu ya kutoka bafuni nilijimwaga kitandani nikiwa nimechoka mno. Yaani nilikuwa nimechoka sana. Kifua changu ni kizito, akili yangu imeganda, ninayo maumivu ya kutosha. Basi kwa hasira kali kifuani nikalala. Nilala usingizi mzito sana, kiukweli hata njaa haikuwa ikiniuma. Muda huo nalala ilikuwa ni saa 7 mchana. Nikalala masaa 6 mfululizo. Tena hayo masaa 6 Zera ndo aliniamsha. Nimeamka lakini bado nalalamika nikisema mbona umeniamsha? Zera alinitizama na kuniuliza, umelala tangu muda ule? Nikamtizama tu halafu nikafunua pazia na kusema, Mungu wangu, giza. Zera aliniuliza, umekula kweli msichana wewe? Nilimtizama tu na kusema nimelala sana rafiki yangu. Sasa laini nitarenew muda gani? Rafiki yangu alisema kwa leo umechelewa, kesho utafanya hivyo. Ah, nikajisonya tu pale alafu nikasema naomba nimpigie mama. Zera alisema wazo zuri, maana mama wa watu haipiti siku hajakutafuta binti yake. Binti mwenyewe sasa ndio umelala zako hapa. Nikacheka tu kivivu. Wakati anafungua pochi yake atoe simu, ndio mimi tena najisemesha, ina maana nimelala zaidi ya masaa 3. He Mungu wangu. Nilijimwaga kitandani balaa. Vile ametoa simu akawa anatabasamu akisema mama hafi haraka, anapiga hapa. Nikatabasamu kisha nikapokea simu kutoka kwa Zera. Nikaita mama. Mama kaniambia ujambo mwanangu. Nikashusha pumzi na kusema ni mimi Kiara. Mama alivuta pumzi na kusema hey, niambie mbona upatikane siku nzima, shida nini? Ni kweli mama, kweli kabisa mama, nisamehe sana, lakini sikuwa nimefanya makusudi mama. Unajua nimeibiwa tangu jana usiku, nimeibiwa simu yangu. Mamangu akasema Mungu wangu, hawajakuumiza lakini. Nilishusha pumzi. Mama anajua mimi nimekabwa, kumbe hadi penzi nimetoa mimi na bado nimeibiwa. Asingesema kabisa. Nilizungumza kwa upole, hapana mama, usijali, nitakuwa vizuri. Mama alisikitika sana akisema sasa itakuwaje? Maana simu ndo inarahisisha mambo yote na wewe tena huna, tunafanyaje jamani? Mwanangu, acha kutembea usiku. Nikazungumza kwa unyonge, sijui mama, nimechoka hapa. Mama akasema nunua hata simu ya laki kwa muda au unasemaje, halafu mwisho wa mwezi tutaona na baba yako tunafanyaje. Vile natamani kucheka, mama ananiambia simu ya laki. Sasa mimi binti yake simu ya laki ndo simu gani hiyo yani? Nilalamika nikasema mama, simu ya laki ndo ipoje wewe lakini? Mama aliendelea kuzungumza, Mimi nikawa tu naona ananichanganya. Nilimsikiliza tu pale na aliniuliza hela ilipona, lakini vile sina hata huruma mimi. Nikasema mama, nimeibiwa kila kitu, yaani nina maumivu hapa. Oh, mamangu alisema pole sana binti yangu, basi nitaongea na babako kesho na kaka yako waone watafanya nini. Mimi kiakiba changu ndo wameiba hivyo, maana nilikutumia juzi, unafikiri itakuwaje? Mimi nilisema tu kwa upole, sawa mama, utaniambia tu nini nifanye. Mama alisema kwa huruma. Mama akasema pole sana mwanangu, Mungu akufanyie wepesi, wala usijali, tutapambana, tutapata nyingine. Nikasema asante mama, nakupenda sana, uwe na usiku mwema, wasalimia hapo nyumbani. Mama alitikia na kukata simu. Nilivuta pumzi na Zera alinitizama na kutikisa kichwa. Na mimi nikasema sitaki ushauri leo Zera, niache tu, nimechoka balaa. Zera alicheka akisema kila nikikumbuka ambacho kimetokea nacheka sana. Unajua kuna wanaume isee, mdogo wangu, ukiona mkaka handsome anajiongelesha ongelesha hata unapata wasiwasi. Kimbia. Wakaka weupe wanapenda mapenzi kama nini, hawafai hata kidogo, wahuni wahuni tu. Ah, pole kipenzi changu. Nilimtizama na kusonya nikisema mpenzi wake ni nani sasa? Muone. Zera alicheka akisema watoto wa GenZ bana. Nikajikuta tunacheka huku bado nikishindwa kabisa kusahau ambacho kimetokea. Dada huyu alihakikisha tunakula, kiukweli sikuwa kwenye hali ya kuzungumza. Mimi nitaka tu nilale na ndio nilifanya hivyo. Nilala usingizi wangu, lakini kwa bahati sio nzuri, siku iliyofuata niliamka nikiwa sina raha kabisa. Nilikuwa nikihisi homa isiyo kawaida. Ni kawaida najua kwa kile ambacho nimepitia jana lazima nijihisi homa. Hata huyu binti wa watu hakwenda kwenye kazi zake. Alinitizama akisema jitahidi sasa kunywa maji mengi. Nilitokwa na machozi nikisema yani Hansi, yani siku nikimkamata atanijua mimi ni nani. Nilimfanya Zera acheke sana akisema mimi naona tu ungeachana na huyo mtu, wewe sasa uanze upya maisha yako na uangalie njia zako. Punguza mambo yasiyo na umuhimu kabisa. Nilimtizama tu usoni nikisema hata hujui kitu. Tatizo wewe upo kizamani sana. Zera, kufanikiwa kwako ni kugumu sana. Zera alitabasamu na kusema sawa, mimi nipo hapa na kusaidia, usipotee baby girl. Nilimwangalia nikasema hapo tu ndio maana nakupenda. Hayo mengine ya kupotea usiwaze, nipotee niende wapi mimi? Tukacheka tu. Kwa siku ambazo sikuwa online ni siku mbili tu, ila niligundua kitu. Binadamu tunaweka muda mwingi sana kwa vitu ambavyo havina maana. Mwisho wa siku tunajikuta kwenye maisha ambayo ni hatari sana. Nilikuwa najisikia vibaya sana kutokuwepo online, kiasi kwamba sijawahi kusikia hali hiyo hata nikikosa chakula. Sikujua nipo addicted na simu mpaka nilipokuwa sina simu. Muda wote nawaza online ni kama kuna jambo langu la muhimu sana linanipita au nakosa kushuhudia. Hapo nikamwona Zera anacheka, anaingia huku anatoka. Oh, natamani ningekuwa na uwezo nimpore hiwe yangu. Nikawa najikaza tu. Basi siku hii iliisha, bado sijapata simu. Na hata hivyo nitapata wapi sina hela. Michezo imenijaa mtoto wa watu, basi nachanganyikiwa. Nakumbuka siku iliyofuata niliamka na kujiandaa. Nilimwaga Zera pale, akaniuliza unakwenda mwenyewe au nikusindikize? Nikatabasamu na kusema twende kama huna mishe leo, maana nilijua unakwenda kuwinga. Akacheka na akisema unadharau kazi yangu eh? We haya tu. Basi nikacheka nikamwambia aku, wala sio hivyo, naanzaje kumdharau winga mwenyewe, winga mwenye degree zake mjini. Haya, jiandae tuondoke. Akacheka tu, alikwenda zake bafuni na akatoka. Alijiandaa haraka maana Zera hana hata mambo mengi, dada wa watu. Alipomaliza tuliondoka zetu. Basi nilifanikiwa mimi kurudisha ile line yangu ya simu, na kwa kuwa ilikuwa na pesa nikatoa na kununua kisimu kidogo. Rafiki yangu alinitizama na kucheka. Nikamtizama na kumuuliza, ehe, msichana, nini ambacho kinakuchekesha? Akanambia akisema kutoka macho matatu mpaka chongo. Ah, Hansi katisha. Nilimtizama nikasema, hebu niambie, upo upande wa huyo kichaa au mimi ni ndugu yako? Zara akacheka. Akanambia ni upande wa nani sasa? Mimi na wewe mpaka mwisho. Muone kama mchai wangu vile. Na utaona nakuja na iPhone 16 soon, tena mpya, wewe subiri. Napokea mchezo wangu. Zera alitikisa kichwa na kusema ningefurahia kama hiyo simu Ingekuwa ofisi ya maana ya kukupa pesa kwa kurelax. Nikacheka nikasema, oya mama mchungaji, kwani unataka kusema nini? Kwani wewe huoni simu ni ofisi? Kwanza naonekana expensive. Mwanaume akiwa anakuja kwangu anajua huyu ni gharama. Sasa miaka yote upo na Infinix, wakupe tu balozi. Zera alicheka akisema, na upo sahihi, na wateja wako ndio majambazi. Nilimshika na kuanza kumvuta nikisema kazi ukorofi tu. Zera alicheka na kusema, ningekuwa mimi ni wewe nisingetumia pesa yote hiyo kununua simu ambayo haileti faida yote, bali ningetumia kufanya kazi itakayozaa. Nilisonya na kusema hebu twende wewe bibi wa miaka 90. Basi tukacheka hapo. Basi kwa kuwa nilikuwa walau ndo najitahidi kujisahaulisha, nikamwambia Zera tupitie mahali hata tule. Zera akasema kipenzi, tufunge tubebe, maana nataka nitoke mida kidogo, kuna mteja mahali. Nilimtizama nikasema wewe tena, haya wacha tufunge. Basi tukanunua zetu pale chipsi, tukafungiwa vizuri, safari nyumbani kaanza. Tulifika vizuri, tulianza kula hapo, kisimu kipo chaji. Tumemaliza kula sasa, nikawa nimewasha simu, haina hata namba moja jamani, haina sikia hasira. Nikibonyeza Zera anasema kelele jamani, namkata tu jicho. Simu yangu siikaita namba sijui hata. Nilipopokea nikasikia mtoto mzuri ujambo. Niliposikia hivyo nilifunga macho nikumbuke hata hii ni nani, bado nikawa sikumbuki. Basi nikamjibu tu kwa upole, sijambo, shikamoo. Akaitika na akaniuliza, nimekutafuta sana, una matatizo gani? Mbona hupatikani? Nikamwambia tu nisamee sana, sina simu hata sijui naongea na nani. Alisikitika akasema, how comes mtoto mzuri kama wewe huna simu? Ni mimi Mr. Mafulu. Nikakaa vizuri na kusema wow, wow, dadi wangu jamani. Akacheka na kusema I miss you very much. Na unajua wewe ndo msichana wangu na kupenda sana. Niambie utakuja leo? Nilimwambia kwa sauti ya haraka, ndio nitakuja, ni wapi huko? Aliniambia relax kwanza malkia wangu mdogo mdogo Unataka simu gani kwanza? Nilitabasamu na kusema like seriously? Akaniambia kwa furaha why not? Nilisafiri sikuwepo, hivyo unanidai vingi sana. Sikia Kiara wangu, hakikisha unapendeza sana. Unajua vitu vyangu eh? Kisha nakutumia location. Lakini sikia pretty little girl. Lakini sikia pretty little baby girl. Leo unalala, si ndio? Niliposikia hivyo nilisita kidogo, maana ni kama Hansi, lakini huyu namjua vizuri, hana shida. Yaani hana hizo tabia. Ni tajiri vibaya mno. Nikamwambia say no more baby boy, say no more. Tulijikuta tukicheka sana tena. Nilikata simu na kuanza kucheza cheza. Zera alikuwa ananitizama tu akisema unachanganyikiwa sasa mdogo wangu. Nilimtizama na kusema nilikwambia mimi na shida vitu viwili tofauti kabisa. Haya baby boy wangu tajiri kanitafuta. Zera alinitizama na kuniuliza baby boy tena, juzi tu umeibiwa mpaka nguo ya ndani, leo unarudia tena, hujifunzi si ndio? Nikacheka na kusema tulia rafiki yangu, haka nika kijana changu cha miaka 80 hivi, hata ana Uswahili. Zera alishtuka akisema what? Kijana miaka 80? Unamaanisha amezaliwa miaka 80 au ana miaka 80 ya kuishi hapa duniani? Nilicheka na kusema ila Zera wewe ni mshamba jamani, ana miaka 80 sio kazaliwa miaka 80. Sasa ajabu hapo niko wapi kijana wangu? Alicheka kwa kusikitika Zera. Akaniambia Kiara, huyu si babu yako kabisa jamani, huyu si ni babu yako huyu? Nikacheka nikasema haswa, hana hata kazi, ni kukachezea tu, hakuhakikisha kanacheka cheka. Zera alitoa macho yake, mimi nacheka sina mbavu. Eti kweli kijana miaka 80 ndo anamshangaa hivyo? Ah, Zera jamani, mbona bado mdogo huyo jamani eti. Sasa basi nikaanza kujiandaa, nina furaha kweli. Mr. Mafulu sio wa pole pole. Kwanza anadekeza sana, ila ni mzee jamani, ni kababu haswa. Vile huwa hakajui hata kutafuna hizi hela. Basi nikavaa vile huyu mzee anapenda. Nikamtizama rafiki yangu nikasema hapa vipi, imependeza au? Zera alinitizama akasema wala hata hujapendeza. Sasa hapo ndo umevaa nini? Nikatabasamu na kusema ila kizazi chenu, hai ni washamba lakini haya nikuletee nini kipenzi changu? Rafiki yangu alinitizama akasema hawa wapi?
Kutoka kwa hicho kibabu chako? Hapana, kwa kweli sitaki chochote. Simu yangu ikaita, nilimtizama, alikuwa Mr. Mafulo. Nilipokea na aliniuliza, binti mzuri, uko wapi? Dereva akufuate. Nikatabasamu nikasema, oh baby wangu, ndio maana nakupenda sana. Akacheka na kusema, sawa, ongea na dereva mrembo wangu. Basi niliongea na dereva, aliniambia ananifuata. Nikawa na tabasamu tu hapo. Natamani hata nijisnap nionekane, nijione nilivyo mzuri. Hai, muda ulifika vizuri kabisa. Mimi nilipigwa simu, dereva akafika mida saa 1 hivi. Nilitoka mwenyewe mpaka kwenye gari. Baada ya hapo niliondoka zangu. Nilifikishwa mpaka hoteli yenye hadhi yake. Mhudumu alinifuata nami nilifuata mpaka hiyo sehemu wanakaa watu wachache sana. Nilipofika huyo babu alinipokea kwa tabasamu. Ukiona anavyotabasamu, hai, anataka moyo ndugu zangu. Nilimtizama nikajifanya nimefurahi sana. Aliniambia, you look so beautiful Kiara. Nitabasamu, akanambia karibu sana. I missed you very much mama. Mimi hapo tena utaniambia nini? Hoteli ya hadhi, yani hadhi kweli. Huku tupo watu wachache mno, matajiri ndo tunakaa huku. Basi chakula kikaletwa pale. Basi kinavyotafuna kile kibabu na kinasema, Kiara, nakupenda sana malkia wangu. Kama kisiongee, yani inatafuna vibaya huyu mbabu jamani. Yai, mpaka najisikia vibaya. Lakini yeye ana furaha mno, huku akisema, leo nataka unifurahishe sana, nimekuletea zawadi nzuri. Nilimtizama nikisema, unasema kweli baby boy wangu? Akatabasamu akasema, kabisa, kula maliza tuondoke. Basi pale nikajichekesha, mara nimbusu mikono, mikono yenyewe ni mikunyanzi. Hey, tumemaliza kula tukatoka, walinzi wanatufuata nyuma. Mimi hapo sasa jamani, nimeshika mkono wa huyu mzee. Basi tukafika chumbani, walinzi wapo mlangoni. Mzee anatembelea fimbo yake. Baada ya kufika nakuta mifuko pale. Alinitizama na kusema, yote hii ni yako, ila kwa makubaliano unanipa raha zote leo. Nikatabasamu nikisema, limeisha kijana wangu, sema lingine mchuchu. Basi akacheka mwenyewe. Nikasogelea ile mifuko, jamani, kijana wangu amenipa zawadi nzuri mno, simu mpya kabisa nilivyokuwa nataka na vitu vingine vizuri vingi. Nikatabasamu nikasema, oh my sweetness, ndio maana nakupenda kijana wangu. Nilimkumbatia kwa furaha, nilijikuta na mbusu huyu mbabu. Jamani, ni mbabu, ila nitafanyaje? Nataka hela. Basi nikamkalisha hapo, nikavua nguo na kubaki na kinguo cha ndani. Yeye amekaa hapo, mimi nacheza hapo mbele. Yeye sasa ndo ana furaha. Ukafika muda wa kumvua yeye alivyo sasa, yani hana anachovutia jamani. Ah, ila mimi Kiara hapana. Yani nahitaji nguvu kabisa. Sasa nitafanyaje? Kijana anataka shengesha. Mimi nikawa nafanya kile kimenipeleka pale. Heka heka, babu wa watu hawezi, muhimu mpe burudani za ujana wako. Basi mara nibinuke, mara nikatike mauno, yani ni uchizi tu. Yeye anacheka sana tu. Michezo ya pesa anaipenda, maana ni tajiri mno. Basi najituma mwenyewe. Tuliongea mengi ya utani tu, maana sina cha kuongea naye hapo. Vitu vyangu nimevipanga vizuri. Mi nawaza kesho ifike nivae nguo mpya, maana mzee kaishi sana nje, kwa hiyo ana mambo ya kizungu sana. Tulilala hapo, mimi nipo kifuani kwa kijana wangu. Mambo yalikuwa mazuri sana, ni kujitoa akili tu. Nimeshapata kitita na vitu vingine vingi. Basi mimi tena asubuhi ikafika, nikawa sana namtizama kijana wangu mzuri, namuamsha haamki, naita baby, mpenzi, my sweetie, amka. Akawa haamki. Mungu wangu, my sweetness haamki. Akili ilianza kuvurugwa, naita kwa upole, machozi yanatoka. Nikasema nimeisha mimi, jela hii hapa, si nitafungwa mimi jamani eh? Mungu wangu, nini tena hiki jamani, balaa gani tena hili? He Mungu nisaidie. Nilianza kumwamsha kwa kumtikisa mzee, bado katulia. Maskini ya Mungu, kijana wangu haamki, nifanye nini? Haraka nilipata wazo nimpigie rafiki yangu, maana mlangoni walinzi hata kukimbia siwezi. Vile naanza tu kumpigia mlango kagongwa, nilishtuka nikiwa nimetoa macho. Kwisha habari yangu mimi, nini ambacho nitafanya? Basi haraka nilishuka na kujifunika shuka na kwambia hata sielewi. Nikasogea mpaka mlangoni, nikasimama kwa muda nikiwaza nifungue mlango au nisifungue. Hapo macho yangu yamechoka vibaya mno.
Nilimtizama huyu babu pale kitandani, wala hata hatikisiki. Nilifumba macho yangu nikisema hope always good kwa kweli. Mungu nisaidie. Nikafungua mlango, alikuwa ni yule mlinzi wake. Alinitizama usoni na kunisalimu, sikuweza hata kumjibu, alafu akaniuliza vipi, kwema? Nilimtizama machozi akawa yananitoka. Akaniuliza tena kwa hofu, kuna nini? Nilibaki sana nazidiwa na hofu. Ilibidi kijana asukume mlango aingie ndani, na mimi nikarudi huku nikiwa nalia, nikisema haki ya Mungu, mimi sijafanya kitu, sijamuua mimi, nimeamka tu naita haamki, please, sijafanya lolote. Huyu kijana alinitizama akiwa kama kachanganyikiwa, anashika kichwa anakwenda na kurudi. Alimsogelea mzee, akamshika mzee kalegea tu. Alinitizama na kusema, naomba ufanye haraka, vaa uondoke zako hapa haraka sana, muda wowote simu itapigwa. Hivi unafikiri mimi hata nilikuwa nataka kupoteza muda? Yaani huo muda sikuwa nao kabisa. Haraka haraka nilivaa vizuri, beba mizigo yangu yote na kuanza kutoka hapa kama vile nafukuzwa. Sikutaka kujua kafa, kazimia au nini. Hilo wigi lenyewe nimelishikilia mkononi. Nilifika mpaka nje nikaita taxi, maana eneo lenyewe hata boda ni adimu. Nikaingia kwa gari na kuanza safari, huku sasa simu yangu ndogo ikiita. Alikuwa ni rafiki yangu, ni wazi ameona nimemtafuta. Kiukweli sikuwa hata na uwezo kupokea simu kabisa. Nilikuwa na hofu muda wowote naweza nikapigiwa simu. Nilikuwa nipo kwa gari, naogopa sana kupigiwa simu, maana sijui ni simu gani nitapigiwa. Hapo naomba Mungu isiwe simu ya kuitwa polisi tu, sitawezana mimi. Basi nilifika mahali nikashuka na kuendelea na safari yangu kwa kutembea kuelekea mtaa wa nyumbani. Nilipofika nilimkuta rafiki yangu amekaa kitandani akiposti posti vitu vyake. Nilimtizama naye akanitizama na kusema, usiniambie umeshapiga tukio huko kijana wa watu. Nilimtizama na kusema, please usiongee chochote kile. Yaani hapa nimechanganyikiwa. Mimi niache, yani sipo kwenye mudi ya utani kabisa Zera. Yaani ni hatari. Zera alinitizama akasema, wewe tena. Ehe, nini kimetokea? Nikashusha pumzi na kuweka mifuko vizuri na kukaa. Hapo nakwambia, kwani hata nawaza ile mifuko yenye vitu vizuri? Siwazi hata, maana nikienda jela unafikiri itakuwaje? Ni majanga tu. Huu ndio mwisho wangu. Rafiki yangu alinitizama akauliza, mbona sikuelewi sasa lakini usemi lolote wala chochote. Unanitisha? Nilimtizama na kusema, Zera, nimeisha mimi. Nimeisha rafiki yangu, sijui hata nitaweka wapi sura yangu. Nilipofika hapo simu yangu iliita, kutizama alikuwa ni mama. Halafu rafiki yangu alisema alipiga hata kwangu nikaipotezea, maana sikuwa na la kusema. Pokea muondoe hofu. Nilitizama simu alafu nilipokea nikaigiza nipo salama. Na mara baada ya salamu mama alisema, vipi uko sawa? Mbona hukunipigia simu tena? Nikasema kwa upole, nisamee sana mama, leo ilikuwa nikupigie, kuna mambo yaliingiliana tu nikajikuta natingwa. Mama alisema, pole mwanangu, kuwa makini sana, mji wa watu huo, huna sababu ya kuwa bize namna hiyo. Si unanielewa mwanangu? Kitu pekee kikufanye bize ni masomo tu. Mji wenyewe huo umechanganyikiwa. Sali, simamia masomo yako ili umalize urudi nyumbani salama. Unanielewa? Mama laiti kama angejua mimi mwenzake nishafanya yangu na mtu wa umri wa baba yake ama babu yangu mimi, angetulia tu na ushauri. Nikasema mama usijali, nipo makini mno. Nikuondoe tu shaka, mimi nitafanikiwa mama vizuri tu na utajivunia mimi. Mama alitabasamu na kusema, nakuamini sana mwanangu. Nami nikasema asante mama, huku moyoni nikisema Mungu nilinde, kuwe na usalama. Mama yangu hataki kuwa na maneno ya uchungu kunisema leo baada ya kufikishwa polisi. Akajua nilikuwa na yule babu. Ya Mungu wangu, aibu hii iniepuke. Nilikuwa nina mawazo mno, hata mama tuliongea mengi. Baada ya kumaliza tu nilimtizama rafiki yangu na kusema, nikumbatie kwa nguvu Zera, nikumbatie mara ya mwisho. Zera akauliza, una maana gani mara ya mwisho? Nilijikuta nalia nikisema sijui mimi, sijui kafa, sijui imekuwaje, lakini mimi sijaua, haki ya Mungu. Nimeamka na muamsha lakini haamki. Kwisha mimi na kwenda jela Kiara mimi kwa kesi ya kuua babu. Kiara na majanga, yani ni 10 over 10. Nina damu ya kunguni. Zera alinitizama na kusema, subiri nikae vizuri. Unataka kuniambia amekufa? We Kiara, umefanya nini?
Nielezee nikuelewe. Nilishindwa kukaa, nikawa natembea huku na kule nalia. Zera alisimama na kunikumbatia kisha nikawa najaribu kuelezea ilivyokuwa, na Zera kwa utulivu alisema, wewe tulia kwanza rafiki yangu. Kwa muda ambao umetumia mpaka umefika hapa, basi kama angefariki usingekuwa hapa. Sikia, kwa umri wake lazima apitie hekaheka za hapa na pale, na ndiyo maana mlinzi alikuruhusu uondoke, maana yake ni kuwa anajua anachokifanya. Subiri tu simu, lakini kuwa na amani. Nilimtizama na kusema, eti eh? Rafiki yangu alinitizama na kutabasamu akisema, unapenda vijana wa miaka 80 na unaogopa? Tulia msichana, watu wana kifaduro, wewe unahangaika nao, utakuja kuua mdogo wangu. Nilimtizama na kusema, unafanya utani eh? Unajua nakwenda jela muda wowote na wakati wowote eh? Zera alisimama na kusogea dirishani, alafu kwa hofu alisema, njoo uone, kuna watu wanakuja, ni kama wameongozana na polisi. Nilijikuta nikitokwa na machozi na hofu, woga umenijaa, naona namna mama yangu atakuwa huku, mimi nikiwa nimeweka mikono kichwani. Nikasema kwisha habari yangu, Mungu wangu, mimi Mungu wangu. Rafiki yangu alicheka sana akasema, nakutania bwana, relax. Shemeji yangu kijana hawezi kufa kizembe namna hiyo. Nilikuwa nina hofu kweli, hivyo rafiki yangu kunitania sikupenda kabisa. Nilimtizama na kusema, kiukweli unazingua. Natamani ungejua ninavyojisikia ndani yangu. Yaani usingefanya mzaha, nina hofu sana mwenzio. Zera aliona maumivu yangu, sikutaka hata aniongeleshe. Nikajilaza kwa upole, simu yangu pembeni. Hapo nawaza mengi sana. Nawaza polisi watakavyonishangaa, muuaji wa babu, jamii, familia, ndani yangu nasema jamani, he Mungu wangu, aibu gani hii? Kiukweli hali yangu haikuwa nzuri, nilikuwa nishachanganyikiwa na mawazo kabisa. Rafiki yangu aliniambia sikuwa na lengo la kufanya ujisikie vibaya, nilitaka tu ucheke Kiara. Nisamehe sana kama nimekukwaza. Hata hivyo kuna rafiki yako alikuja hapa, ila nimemwambia utarudi jioni. Sikutaka kujibu, kuuliza wala kufanya lolote lile. Mimi kichwa changu kinawaza babu wa watu huko, nitaeleza nini mimi? Hapo nipo nawaza, nilimpa heka heka au sikumpa heka heka? Nilimsumbua au la? Basi nimenyamaza tu. Lisaa la pili sasa tangu nitoke hoteli. Kwani ninapata usingizi? Basi sipata hata usingizi. Najigeuza tu huku na kule. Rafiki yangu alinitizama na kuniuliza, vipi, wametuma hata ujumbe? Mimi natikisa tu kichwa. Basi muda unazidi kwenda, hata njaa hainiumi nakwambia. Mpaka inafika saa 11 jioni, mimi sipokei simu yoyote. Nikajikuta nikisema itakuwa hapo hospitali eh? Mungu umfanye kama Lazaro. Rafiki yangu akacheka na kusema, kumbe hata hadithi za Biblia unajua, basi kuisha habari yako, hawezi kufufuka. Nilimtizama natamani kucheka ila siwezi, nikabaki na sonya tu. Basi nikiwa nawaza haya, simu yangu iliingia ujumbe wa imethibitishwa. Kutizama imetoka wapi, alikuwa ni yule mzee bwana, kanitumia 500,000. Mbali na zile alikuwa ananipa wakati natoa burudani kule hoteli. Nilijikuta nikicheka, nikasema ni yeye, ni yeye. Muda huo simu yangu iliita, alikuwa ni yeye. Haraka nikapokea na kusema, niambie upo salama please. Kwa sauti ambayo haijachangamka, nilisikia akisema, nimekupigia kwa kuondoa hofu tu binti. Niliambiwa umeogopa sana. Nisamehe sana, nimekutia hofu. Mimi nipo salama. Usijali kabisa kuhusu mimi, naendelea vizuri. Tutaongea mengine wakati mwingine. Usinipigie simu wala kutuma ujumbe. Nitakutafuta. Mimi nikashusha pumzi. Nataka tu niseme alikata simu. Niliita hello, hello. Hakuna aliyejibu. Niliweka simu pembeni nikiwa na furaha nikisema mimi ndo lastiboni wa Yesu. Nakwambia ona, hajafa, ni mzima. Yaani ni mzima. Guys, nilikuwa naendelea yani hapa nilikuwa nakwenda kwenye adebe mimi. Zera alisema wewe ni kiboko. Mbona una majanga hivyo lakini? Aise, nilicheka na kusema vile mitandao inaandika mzee afariki baada ya kufanya mapenzi na msichana Kiara. Halafu nacheka. Zera alisema mzee wangesema kijana wa miaka 80 amalizwa na GenZ. Tulicheka huku tukisema oya, sio poa mama.
Yaani sio poa, haikuwa rahisi. Sasa nikuoneshe kuwa mimi sio wa polepole. Nilishuka kitandani nikiwa na furaha nikielekea mifuko yangu. Nilianza kutoa vitu vyangu kwa mbwembwe. Nikamtizama na kusema, umeona mambo hayo? Nilimwambia ni tajiri, lazima nitapata kitu. So umeona eh? Hizi ndo faida za vijana wa miaka ya mbele. Zera alinitizama na kusema, we, hii si ni 16 Pro Max. Nilitabasamu na kusema, macho yako yanaona vizuri msichana, sina stresi. Yule na ile simu sijui kafanyia hata nini ukorofi tu. Wacha niichaji picha za vioo leo kama naona. Hapa kwenye viungo sasa. Hii shika na wewe shoga yangu upate kidogo. Ona mambo hayo, mzee huaga wa maana kweli. Basi nampatia rafiki yangu anatabasamu tu akisema, nashukuru sana kipenzi. Nilimtizama na kusema, usijali wewe wangu eh. Ehe, huyo mgeni gani? Aliniambia kwa upole, akaniambia bila shaka ni kijumbe kama sikosei, maana maneno yake ni kama unadaiwa. Nikamuuliza yupoje, akanielezea nami nikasema wacha nimpigie, sio shida zangu. Basi nikampigia na kusema sikuwa hewani. Na nakumbuka tena, sikia, birthday yangu imekaribia na najua unajua cha kufanya. Kijumbe, sitaki shida kabisa. Ubabaifu mimi sitaki. Zera alitikisa tu kichwa. Nilipokata aliuliza, ina maana hela ya mchezo wataka ufanye shughuli? Kwani lazima jamani? Nikacheka na kusema, ila Zera, sijui kwa nini Mungu alinipa wewe kama mtu wa karibu. Hatuendani shoga yangu, wewe upo nyuma sana. Sasa pesa yangu nifanyie nini baby girl? Baby sikia, hapa nawaza ninunue wigi kali. Nikamtaja muuzaji mkali wa mawigi. Picha kali, tena sio picha tu, nitakodi gari zuri la kupendeza ambalo lina jina langu na lipambwe liwe kama vile nimefanya kujinunulia. Sio, unanielewa? Yaani ni kuwarusha tu roho mpaka wakome. Rafiki yangu alinitizama na kusema, kuwarusha roho akina nani? Nani anataka kurusha roho na wewe Kiara? Kwanza kufanya mambo kwa ajili ya watu, huoni kama ni tatizo? Kwa nini ufanye jambo kwa ajili ya watu eh? Kipenzi, unaweza kufanya jambo la maana kuliko kutumia pesa hivyo. Hata hivyo rafiki yangu, hakuna haja ya yote hayo. Maisha hayataki hizo kelele. Watu watakuwa huko wanahisi umefanikiwa, kumbe huna hata maisha hayo. Na sio kwamba huwezi kuwa nayo, ni kwa sababu tu huna matumizi ya pesa mazuri. Jaribu kubadilika. Hata hivyo wewe sio mtu maarufu kwamba unaishi maisha hayo kwa ajili ya jambo fulani, ni utapata tu likes na comments za hongera bila faida. Tatizo kila mtu anataka kujulikana, kitu ambacho mimi sikielewi kwa nini. Nitabasamu na kusema, wacha tu nikufundishe, labda utachangamka kipenzi. Sasa ni hivi, mimi sio wa kwanza kufanya hivi kipenzi. Hata watu maarufu wanafanya hivi sana, na watu lazima waone, kwa sababu wanapenda kukadiria mtu afanikiwe mpaka wapi. Hivyo wanavyotaka na mimi ndivyo ninavyotaka. Jamani, huyu binti hapana, kwa kweli kanishinda tabia. Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya binti Kiara, ama unaweza kaita Kiara binti wa Gen Z. Hapo utakometisha kweli kweli. Basi tukutane hapo kesho kwa ajili ya sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri kweli kweli. Naamini utaipenda. Yaani hii simulizi ni ina vituko vya hatari. Basi mimi niseme shukrani sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi na kuwa mwanafamilia wa Light Simulizi. Lakini kama bado hujawa chama langu, unaweza kubonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele ili kuweza kupata simulizi zangu kila mara ambapo nakuwa nimezi upload katika YouTube channel yangu hii ya Light Simulizi. Hapo utakometisha kweli kweli. Basi tukutane katika sehemu ya pili tuweze kujua undani wa kisa hiki cha huyu binti Kiara ama huyu Gen Z. Yaani hichi kitoto cha 2000. Aisee, ni hatari. Yaani mtoto ni fire, haelewi, hapoi wala haboi. Asante sana, tukutane hapo kesho. Love you so much.